Ndani yangu nikawaza kuna mwarobaini unatakiwa upatikane ambao umekosekana hata sasa kwenye viwanda vingine vyetu vyote, kwa sababu kufa kwa kiwanda cha Mwakaleli ni kwa muda mrefu, na mimi ni miongoni mwa kiwanda ninachojivunia. Ni kiwanda ambacho kilinipa marafiki Mnyakyusa, mimi nikajifunza hata kuongea Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu kule palikuwa kuna watu mchanganyiko, wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni maisha fulani, lakini si hivyo tu, watu walikuwa wanaajiriwa, wanapata ajira. Kaka zetu Rehema Ulimboka Mwasaga ni mzaliwa wa kitongoji cha Mpafwa, kijiji cha Ijoka, kata ya Mpombo, jimbo la Busokelo, mkoani Mbeya. Mimi ni miongoni mwa waliopata heshima ya kuwa wagombea katika jimbo la Busokelo kwa nafasi ya ubunge.
Tunakutambua kama Dr. Rehema, na udokta sijajua ni udokta wa binadamu ama, tunaomba tupate ufafanuzi kidogo, kwa maana tunaona dokta, watazamaji wangependa pia watambue hili.
Asante sana. Dokta ni cheo ambacho nimetunukiwa kwa kupata heshima ya kusoma digrii ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Nasema kwa hiyo udaktari sio kwamba mimi ni daktari natibu binadamu ama mifugo, hapana, ni daktari wa falsafa. Kwa kazi mimi ni mfanyakazi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa maana ya kwamba ni mhadhiri kutoka idara ya biolojia na ni mtaalamu wa uhifadhi wa viumbe pori. Kwa neno la kitaalamu tunasema biodiversity conservation. Namshukuru Mungu sana amenipa heshima kubwa. Digrii yangu ya kwanza nimeisoma Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Digrii yangu ya pili nimeisoma Tanzania pia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Digrii yangu ya tatu nimeisoma nchini Norway, chuo kinaitwa NTNU, kwa maana Norwegian University of Science and Technology. Asante.
Shukran sana Dr. Rehema. Wakati tunajitambulisha umetuambia wewe ni miongoni mwa wale watiania ama wagombea ubunge ambao wanawania sasa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ili kukiwakilisha kwenye uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Miongoni mwa wale watano waliorudishwa na kamati kuu, nawe jina lako lipo hapo katikati. Labda tungependa tujue sasa ni kwa nini umeingia kwenye kinyang'anyiro hiki ama kitu gani kilikupelekea nawe uwe miongoni mwa watu ambao walitiania kuwania jimbo hili la Busokelo?
Asante sana. Ni kweli kwamba nimepata heshima ya kuwa miongoni mwa watu watano ambao wanagombea ubunge katika jimbo letu la Busokelo. Msukumo wangu mkubwa kwanza wa kutia nia ni baada ya kujua mimi ni mwana Busokelo. Mimi ni mtoto wa Busokelo na ardhi ya Busokelo ndio iliyonifikisha nilipoweza kufika. Lakini si hivyo tu, nikagundua nina michango mingi mikubwa ambayo pia ninaifanya nje ya Busokelo. Kuna neno zuri sana ambalo wazetu wazungu wanaliita charity begins at home. Nikaangalia kwamba kumbe fadhila njema inapaswa ianzie pia nyumbani. Uzuri wangu na uwezo wangu nikiufanya nikiwa nyumbani kwetu itakuwa njema sana kuliko nikiufanya popote, na itanifaidisha sana mimi na nitajisikia fahari sana kuliko nikifanya sehemu nyingine. Na sio kwamba ni vibaya kufanya sehemu nyingine, ninajitahidi hata huko niliko ninafanya mambo mazuri, lakini kwa nini nisifanye nyumbani? Kwa nini nisirudi nyumbani ambako kiukweli kunanikosesha usingizi? Nawaza vitu vingi vilivyoko nyumbani. Kumbe basi nina uwezo wa kwenda nyumbani ili niweze kufanya pamoja na wenzangu walioko. Kwa hiyo nia kubwa, mimi ni zao la Busokelo, ni tunda la Busokelo, ni mbegu ya Busokelo. Hicho ndicho kilichonisukuma nirudi nyumbani niweze kusaidiana na wenzangu, na kile ambacho wazazi wangu na walezi wangu wameweza kupandikiza ndani yangu, basi wavune matunda yake. Ndicho kilichonisukuma kikubwa.
Tumeona majukwani kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake na sera zake. Labda kwa upande wako wewe kama Dr. Rehema ambaye ni pia ni mgombea, sera zako ni zipi kwamba wananchi wa Busokelo unawaambia kitu gani kwamba endapo chama kikakuamini, wajumbe wakakuamini, sasa utakuwa na vipaumbele gani kuelekea Busokelo 2025 2030?
Asante. Nashukuru sana.
Niseme vipaumbele vyangu kama ifuatavyo. Na naweza nisiviseme vyote, lakini cha kwanza kikubwa, nimeona changamoto katika kilimo. Kilimo kimekuwa ni uti wa mgongo na ndicho kilichonisomesha mimi mpaka ninafika hapa. Wazazi wangu wamelima chai, wamelima mahindi, wamelima viazi kwa sehemu na mazao mengine. Lakini si hivyo tu, jimbo la Busokelo lina mazao mengi mazuri. Tuna kokoa sehemu nyingine, tuna kahawa mahali pengine, sasa hivi tuna zao la parachichi. Lakini nimeona changamoto kubwa zilizoko kwenye sekta hii ya kilimo, kiasi kwamba nikawaza, ni kweli naweza nikaweka mchango wangu kwa namna ambavyo nimekuwa, lakini nina uwezo kumbe wa kufanya vizuri zaidi ninapokuwa kwenye hichi kiti. Kumekuwa kuna changamoto kwenye haya mazao yote nilivyoyataja. Kwa mfano, tukianzia na chai. Kiwanda cha chai kimekufa, na sio tu cha Busokelo. Kimekufa pale Mwakaleli, naona Katumba nao wanapungukiwa, lakini hata kule Njombe kuna viwanda mbalimbali. Nikagundua kwamba kumbe hapa tunaweza tukalaumu tu, kwa nini hichi kimetokea? Ninayo nafasi ya kukaa mimi na wadau wa sekta ya Wizara ya Elimu, Sayansi and Teknolojia, Wizara ya Kilimo kuweza kutatua hii changamoto. Lakini kivipi? Ndani yangu nikawaza kuna mwarobaini unatakiwa upatikane ambao umekosekana hata sasa kwenye viwanda vingine vyetu vyote, kwa sababu kufa kwa kiwanda cha Mwakaleli ni kwa muda mrefu, na mimi ni miongoni mwa kiwanda ninachojivunia. Ni kiwanda ambacho kilinipa marafiki Mnyakyusa, mimi nikajifunza hata kuongea Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu kule palikuwa kuna watu mchanganyiko, wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni maisha fulani, lakini si hivyo tu, watu walikuwa wanaajiriwa, wanapata ajira, kaka zetu, baba zetu na mama zetu mbalimbali kwa ajili ya kwenda pale kiwandani. Lakini si hivyo tu, tulikuwa tunapata hata kwenda kufanya biashara pale, maana palikuwa pamechangamka kweli kweli. Sasa hivi ukienda ni magofu. Sasa kile kiwanda kimekufa ni muda mrefu. Wazazi wangu walikuwa wanaendelea kuchuma chai, wamechuma na mpaka sasa hawachumi tena. Hiyo ni changamoto mojawapo kubwa ambayo imenisukuma kwamba kumbe hapa ni tatizo, na tukinyamaza hakuna namna watatoka. Sasa nini mimi ninafanya? Wizara ya Kilimo ipo, mimi ni kwa level ambayo Mwenyezi Mungu amenifikisha, ninao watu wengi, lakini si hivyo, tuna uwezo wa kusema na serikali, tukaona, tukashauriana, tunafanyaje, tunatafuta mbia au mdau gani wa kuweza kuwekeza kwenye sekta hii ya kilimo, hususan kwenye chai. Lakini nini mahitaji pia ya wakulima wetu, wanataka nini? Maana pia kumekuwa kuna changamoto, unakuta chai inayolimwa Busokelo ni sawasawa na inayolimwa pia Njombe, lakini biashara au inavyouzwa kwa kilo kule ni tofauti na huku, uchumaji wa huku na kule ni tofauti, lakini Tanzania ni moja. Kwa hiyo moja ya changamoto imenisukuma pia ni pamoja na hiyo kwamba hapa panahitaji mtu atakayeona uchungu wa hichi kitu. Lakini ni nini kifanyike? Kuna namna tunahitaji kuona tunakaa vipi mezani. Sisi wakulima tunataka nini? Mbia au mdau anayekuja kuwekeza kwenye sekta anataka nini? Tunakubaliana wote kwa pamoja, sio huyu anafanya hivi, huyu anafanya kule. Au changamoto pia ya bei, unaweza ukaona kwenye hata mazao mengine, unaweza ukaona mazao ya parachichi tu, yaani sio tu Tanzania na Kenya, Tanzania hii hii au Mbeya, unashangaa Tukuyu tunavyouza parachichi sivyo wanavyouza wenzetu walioko Kiwira au na kuendelea mbele, sivyo wanavyouza wenzetu walioko Njombe. Kwa hiyo nikagundua kwenye sekta hii ya kilimo kuna mambo mengi, hata kokoa hivyo hivyo unakuta sisi tunavyouza huku sivyo wanavyouza wenzetu. Sasa nikagundua mazao tunayo, tuna utajiri mwingi wa mazao mbalimbali, lakini hakuna bei elekezi ambayo inamfanya mnunuzi aje. Lakini pia si tu bei elekezi, soko. Yaani anaenda kuwafuata watu shambani, kwako atanunua 10,000, kwa mwingine atanunua 5,000, kwa mwingine atanunua 2,000. Kwa hiyo ana uwezo wa kusema sasa nanunua 6,000. Yaani yeye anachagua, na yeye anatafutwa kama bosi, wakati bosi ni mkulima. Kwa hiyo mimi ni kilichonisukuma kilimo, tunahitaji kuwa na bei elekezi. Sisi ndio tupange bei, na kwa nini tumepanga, tunapaki namna gani kwenye mazao yetu. Inafika mahali mtu anasema maparachichi yenu nimeona yameoza, mimi nikayatupa njiani, au nitabeba tu basi nitatupa. Anatupia wapi? Hapana, hawezi akayachukua ikiwa hayafai. Ukiona anayachukua hata kama anasema hayafai, maanake kuna mahali anayapeleka na kuna kitu anaenda kuyafanyia. Kwa sekta ya kilimo ni moja ya sekta mama kwenye jimbo letu la Busokelo ambayo inahitaji utatuzi ambao sio wa kukurupuka, unahitaji mtu makini, na nikajiona kabisa mimi ni mtu makini. Sekta ya elimu, Busokelo tuna heshima kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya kwamba tunatoka wasomi wengi. Tunajivunia hilo. Lakini tuko wapi? Tulipo inawezekana ni kweli ni pazuri. Kwa mfano, mwaka huu sisi tumeonekana kidato cha sita tumeongoza kwa matokeo katika mkoa wa Mbeya, kwa maana jimbo la Busokelo limetoa ufaulu mkubwa sana. Lakini je, turidhike? Je, hatuna changamoto? Changamoto zipo. Bado tuna watoto wanatembea umbali mrefu, hatuna mabweni. Hatuna mabweni. Na mimi ukiniuliza, moja ya kitu ninakiwaza hata sasa ni kutafuta wabia tuje tujenge mabweni ya kutosha, watoto wetu wakae darasani. Kumbe tuna uwezo wa kufanya zaidi na kuongoza kitaifa. Lakini si hivyo tu, hatuna walimu wa kutosha kwenye mashule yetu, hasa masomo ya sayansi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimesoma sayansi na nina uwezo hata wa kusema mimi mwenyewe naweza nikajitolea nikafundisha darasani, lakini sitaweza, Busokelo ni kubwa, ila nina uwezo wa kukaa chini na wenzangu kushauri tufanye hivi hivi ili tuweze kuwa na elimu nzuri. Lakini hiyo haitoshi. Ninachotamani, tuna mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kike. Natamani mtoto wa kike wa Busokelo tumkomboe kutoka kwenye hedhi, awe na hedhi salama. Hedhi salama kivipi? Tumtafutie mwarobaini. Anapokuwa hedhi awe na utulivu, akae sehemu nzuri, lakini awe na mahitaji yake ya muhimu kama mtoto wa kike. Yanatoka wapi? Mimi ni ndani yangu ninawaza tujenge kiwanda kitengeneze hizo taulo nzuri za kike ambazo zinatunza, kwanza zitatunza mazingira, maana sio zile ambazo ukitumia unatupa. Hii ukitumia unaifua, unaianika na una uwezo wa kuipasi. Kwa hiyo tutatunza mazingira, lakini pia tutamsaidia yeye kuwa na tunasema usafi katika hali yake ya kuwa mwanamke, kwa sababu wakati mwingine tunapotumia zile tunazoweza kuzitupa tunapata bakteria, miwasho, sio sawa. Lakini hiyo haitoshi, tutaongeza ufaulu. Kwa tathmini yangu fupi, mtoto wa kike anapokuwa hedhi, hedhi ilivyo yenyewe tu ni inachosha. Sasa mbili, ukose vitendea kazi ndio inachosha zaidi. Tatu, kama hauna vitendea kazi manake unarudi shuleni huendi. Kwa maana nyingine, mtoto wa kike kwa mwezi anaweza akawa anakosa, yule ambaye hana uwezo wa kujisitiri anakosa masomo kwa siku aidha tatu au mbili. Mtoto huyu akikosa siku mbili au tatu, tunamtegemea atafaulu sawa na mtoto mwingine wa kiume? Hapana, atafeli. Sasa mimi nataka tutoke hapo. Kwa maana nyingine, tutengeneze kiwanda kitatengeneza taulo za kike na tutasambaza Tanzania nzima. Mimi ni wa Tanzania. Tutaanzia lakini wapi? Busokelo. Tutaanzia nyumbani. Huyu binti atasoma kwa umakini, kwa maana hiyo tutaongeza ufaulu, lakini tutatunza mazingira, lakini tutatunza pia afya yake ya kuwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kwenye elimu nina mawazo hayo, lakini hiyo haitoshi. Watoto wetu wale wanaofeli kidato cha nne, wanapotaka kurudia masomo tunaita kuresit, wanahangaika kutoka jimbo zima la Busokelo, hatuna center, wanaondoka hapa wanaenda Mbeya. Lakini ingewezekana kumbe tukatengeneza center. Tutatengeneza vipi? Mimi kwa kushirikiana na wenzangu, ofisi ya halmashauri ipo, najua tutakaa na wataalam tuweke wapi center kwa kuanzia, ili watoto wetu wanaofeli kidato cha kwanza kwa mara ya kwanza wasipoteze nafasi ya kurudia. Kuna wazazi wanakata tamaa, hana ndugu Mbeya, atampeleka mtoto wapi? Lakini pia haamini usalama wa mtoto kuwa nje ya nyumbani kwake. Kwa hiyo kumbe tukiziweka hizi senta katika jimbo letu tutainua ufaulu katika jimbo letu la Busokelo. Lakini hiyo haitoshi, kwenye elimu pia tuna shule ya Busokelo Girls and Busokelo Boys. Shule hizi zinafanya vizuri sana, si tu kwenye jimbo letu na mkoa wetu wa Mbeya, ni kitaifa. Na shule hizi wanaosoma 90% sio wazawa. Wazawa wanakosa. Kwa nini wanakosa? Wazazi, vipato duni. Nani wa kuleta mwarobaini? Mimi nikasema ninakuja na wazo, tutaweka mfuko wa kusomesha watoto wa kike. Ninasikia fahari sana ninapoona kuna Samia Scholarship. Nataka zile Samia Scholarship mimi watoto wa Busokelo wazipate. Watazipataje? Lazima tuanze na Busokelo Scholarship. Sisi wana Busokelo wenyewe tuliopo karibu, walioko mbali, tuweke kapu, tuweke hela mule, tusomeshe watoto wetu kwenye shule zetu tulizojenga na wazazi wetu kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo sekta ya elimu, hivyo ndio vipaumbele vyangu. Lakini hiyo haitoshi, kuna sekta ya afya. Tuna jambo zuri sana. Sasa hivi tuna vituo vya afya mbalimbali vipo na zahanati, lakini hazitoshi na bado hazijakamilika. Nipongeze serikali kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, imejitahidi sana kwenye sekta ya afya, lakini Tanzania ni kubwa, imeweza kufanya kwa sehemu. Nani wa kupush, nani wa kuongeza nguvu ili tuweze kuwa na vifaa tiba vya kutosha, ili tuweze kuwa na madawa ya kutosha na wataalam wa kutosha. Ni Rehema awekwe hapo ili aweze kupush au kusogeza haya maendeleo. Kwa hiyo ni sekta ya afya. Lakini tuna sekta naweza nikasema kwenye ujenzi, barabara. Barabara zimetandazwa.
Kwa maana miundombinu kwa ujumla.
Miundombinu kwa ujumla, ndio, yes, miundombinu kwa ujumla. Barabara Busokelo tunazo na kuna juhudi kubwa hapo. Nitambue kwa heshima kubwa sana, natambua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Malcolm Mwandosya. Alipokuwa kwenye nafasi yake alifanya upembuzi yakinifu kwenye miundombinu, barabara, maji. Kuna miundombinu aliiweka sawa, lakini hakuweza kufika mwisho, alishia njiani. Nipongeze pia juhudi za mbunge aliyepo madarakani Atupele Fred Mwakibete. Kuna namna amefanya na yeye ametusogeza mahali ambako barabara zilikuwa hamna kabisa, papitiki. Kuna hatua tunayo Busokelo kwenye sekta ya barabara. Kuna mahali lami ilikuwa hamna kabisa, zipo kidogo kidogo, lakini bado. Kwa hiyo moja ya kitu kimenisukuma ni kwamba tunahitaji kuunganisha pale palikobaki vile vipande vipande kiwe kitu kizima kimoja, ili barabara zetu ziweze kupitika msimu wote kuanzia Januari mpaka Disemba, kwa sababu kuna mahali ambako unakuta hazipitiki. Sasa nini tuwekeze? Tuwekeze nguvu huko tena kuhakikisha barabara zetu zinapitika, ili pia hata mazao yetu basi yasiweze kuozea mashambani. Yale ambayo yanahitaji kupelekwa kwenye soko, maana tumesema tutakuwa na masoko na senta, lazima yaweze kutoka na yaweze kusafirishwa ili kufika kwa walaji au kwa mtu wa mwisho kwa haraka zaidi. Tuna sekta ya ulinzi na usalama. Sasa hivi kuna juhudi kubwa sana ya serikali kuhakikisha kwamba kuna polisi kata ambazo Busokelo hatuna mpaka sasa. Tumeanza tu kwa sehemu pale Kandete, lakini juhudi kubwa ile ni ya wananchi. Sasa kumbe tuna uwezo wa kupushi zaidi. Serikali ipo, ni sikivu. Mimi na serikali yangu sikivu, na wananchi wa Busokelo tuna uwezo wa kukubaliana nini tufanye. Maana kunakuwa kuna changamoto wakati mwingine. Nini tufanye sisi kama wananchi, nini serikali itufanyie? Kwa sababu tunahitaji huo ulinzi ili watu waweze kuishi kwa amani. Yeah.
Shukran sana kwa vipaumbele vyako. Bila shaka pia watazamaji watakuwa wamekuelewa vizuri. Ubunge ni uwakilishi wa wananchi. Unaweza ukatupa uzoefu wako katika shughuli zozote za kijamii kabla ya hapa. Huenda wengine hawajakutambua hasa katika shughuli hizi za kijamii. Je, Busokelo inakutambua kwenye shughuli za kijamii zozote ambazo unaifanya kabla ya sasa kuibuka katika kinyang'anyiro hiki?
Ninakushukuru sana. Ni kweli na kwanza ninajua, nina ujasiri wa kusema kwamba sio wengi wanaweza wakawa wanajua. Ni wale ambao wamepata bahati ya kuwa karibu na mimi na wale waliopata bahati ya kunipigia simu za moja kwa moja ya mkini, wanaweza wakawa wanajua. Lakini Busokelo kama nilivyosema ni nyumbani, ndiko kitovu changu kipo. Busokelo ndio imenibariki mpaka nikawa Rehema huyu ambaye watu wananiona. Nimekuwa sehemu ya jamii ya Busokelo kwa sehemu fulani. Mfano, mimi nimeshiriki katika kujenga ofisi ya tawi tu ninapotoka mimi ya chama, lakini si hivyo tu, nimeshiriki kujenga ofisi ya kata. Si hivyo tu, nimekuwa sehemu ya watu mbalimbali walioalikwa. Mahali pengine nimealikwa kuwa mgeni rasmi mimi mwenyewe, mahali pengine nimesindikiza mwingine kuchangia ujenzi wa nyumba za ibada mbalimbali katika jimbo letu la Busokelo. Lakini hiyo haitoshi. Katika shughuli mojawapo kubwa ya kijamii ambayo ndio kilio changu hata sasa ni kuunganisha nguvu kazi ya wanabusokelo waliopo utawanyikoni huko, tunasema diaspora, tuweze kurudi nyumbani. Busokelo ina tunu ya kuwa na watoto wazuri sana ambao wamefanikiwa, lakini wanarudije? Kwa sababu kuna watu wao wana hofu wakiwa huko, nikirudi nitarudi vipi? Nani nitamwamini? Mimi hicho ni kilio changu. Nimehusika katika kutengeneza umoja, tunajiita Busokelo Pamopene. Kwa walio wasioelewa Pamopene maana yake pamoja. Busokelo Pamopene ni kutaniko la wanabusokelo walioko utawanyikoni ambao tunakutanika kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12. Tunakutana pale kwetu kwenye center pale halmashauri. Nini tunafanya? Tukija tunazungumza kwa pamoja, nini changamoto za Busokelo? Nini tufanye sisi kama wazawa ambao hatupo huku, lakini kwa kushirikiana na wenzetu, maana huwa tunawaalika na wenzetu waliopo na sisi ambao hatupo, lakini kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri, maana yenyewe ndio kitovu Cha maendeleo ya halmashauri. Kwa tunakaa tunajadili kwa pamoja, mimi na wenzangu, mimi ni mweka hazina, wako wenzangu mwenyekiti na katibu na wajumbe kwenye kamati yetu. Kwa hiyo nimehusika katika kuunganisha jamii ya Wanabusokelo walioko mbali na walioko karibu ili tuweze kuwa kitu kimoja. Kupitia hiyo, kwa miaka mitatu mfululizo tulikuwa moja ya kitu tulitafakari kwa pamoja, tunawezaje kutoka kwenye hii changamoto ya elimu? Inaonekana walimu wanapenda sana kufundisha, wanatamani kuona watoto wanafaulu, lakini wanalaumu au wanalalamika vitendea kazi havitoshi, ikiwemo hawawezi kutoa mazoezi ya mara kwa mara, hata wakitaka nguvu kazi yao haitoshi. Sisi kama wana Busokelo Pamopene tukasema hapana, tunaweza. Tukachangia mashine inayoweza kurudufu mitihani mingi inayotosha jimbo zima kwa wakati mmoja, ili watoto wetu wasikose kufanya hiyo mitihani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema mimi ni mweka hazina, kwa hiyo nina fedha mpaka hivi ninavyozungumza, ndugu mtangazaji, kwenye akaunti yangu kuna milioni 3 na kama 700,000 hivi za wana Busokelo Pamopene, ambazo kuna na zingine kama milioni 5, kuna mtu amejitolea, lakini halmashauri pia imeweka mkono wake pale. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi, nafikiri muda sio mrefu, kama sio mwezi basi wiki chache, tutapata mashine ya kurudufu mitihani inayoweza kutosha wanafunzi walioko kwenye jimbo la Busokelo, ili walimu wafanye kazi kwa furaha, lakini pia watoto wetu waweze kupimwa na kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo huo ni mchango wangu katika jamii kwa eneo la Busokelo. Lakini hiyo haitoshi, nimekuwa sehemu pia ya ujenzi wa ofisi na darasa katika shule yetu pendwa ya Busokelo Girls, pamoja na wenzangu kutoka kwenye kundi pia linaitwa Busokelo Kwetu. Kule tulichangishana fedha, tumefanikiwa kujenga ofisi na chumba cha darasa. Hiyo haitoshi, mpaka nakuja na wazo la kuleta taulo za kike zile za kufua za muda mrefu ambazo zinakaa karibia miaka 2. Ni baada ya kuletewa ombi mezani kwangu kuweza kuchangia taulo za kike katika shule yetu pendwa ya Busokelo Girls. Kwa hiyo nimekuwa sehemu ya watu ambao wamechangia maendeleo pale Busokelo. Lakini hiyo haitoshi, nimekuwa sehemu pia ya kuchangia timu za mipira mbalimbali, ikiwemo timu kutoka kule Lusanje, katika kuwatia moyo tu vijana waweze kufanya vizuri katika eneo la michezo pia.
Ni kushukuru na kukupongeza pia hasa katika hili la kuiunganisha jamii, kwa sababu unaona hapo ndipo ni chanzo ama kichocheo cha maendeleo katika eneo husika. Lakini ni kitu kiachana na hilo, Dr. Rehema, nimefahamiana na wewe mwaka 2020 ukiwania ubunge viti maalum mkoa wa Mbeya. Tumeendelea kuwasiliana, lakini mwaka 2025 unawania jimbo. Nipe uzoefu na utofauti, unaonaje ulikowania 2020 kwenye viti maalum na huku kwenye jimbo, uzoefu na utofauti ukoje hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ninakushukuru kunikumbusha. Ni kweli kwamba nilipata bahati ya kugombea ubunge kupitia viti maalum mkoa wa Mbeya. Na kama nilivyosema mwanzo, uongozi ni kitu Mungu anaweka ndani. Nilipokwenda kule viti maalum, kuna vitu nilijifunza, vitu vizuri sana. Na naweza nikasema inawezekana zile kura ambazo wale watu walinipa ni mbegu tosha sana iliyonichochea kwamba nina uwezo wa kwenda pia jimboni, na nikapata tu, tena sio tu kupata, nikashinda. Kule nilichojifunza ni kwamba kule tunakuwa ni wanawake, kwa hiyo ni jinsia moja tu, tuko tu sisi wanawake. Na kwa kuzingatia watu wengi pia, ndugu mtangazaji, wakisikia viti maalum wanachukulia kama ni kitu fulani rahisi hivi. Mimi nitasema sio rahisi pia, sio rahisi. Ila ni vile tu kule ni jinsia moja afu tunaongea lugha moja. Sasa utofauti wake na huku jimboni ni huo kwamba huku kwanza unaongea na vijana wa kike kwa wa kiume, unaongea na watu wazima wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo lugha yako inabadilika kufatana na ulivyo. Yaani huwezi lugha uliyoitumia kule viti maalum ukaileta huku. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Lakini utofauti mwingine kwa kuzingatia pia aina ya wagombea. Kule tunakuwa wagombea tu wenyewe tunakuwa wanawake na wapiga kura wetu wanawake. Lakini huku wagombea pia unaweza ukaona, ndugu mtangazaji, ni mwanamke peke yangu katikati ya wababa wanne. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa kweli hata jamii inavyokutazama inakutazama tofauti, lakini hata wewe stori zako zinakuwa tofauti na ambavyo unakuwa na wanawake. Kwa hiyo tofauti mkubwa uko hapo, Na niseme tu Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa kwamba ukijua wewe ni nani haisumbui. Yeah, haisumbui.
Okay. Bila shaka, wacha nikurejeshe nyuma kidogo kwenye maelezo yako ya vipaumbele na mambo kama hayo. Kuna pahala nimesikia ukitamka wazi ya kutambua michango ya watangulizi wako. Hili lipoje? Unatambua ama ndo ilikuwa tu kwa ajili ya kutupitisha pitisha? Kwa maana wanasiasa wengi nashindwa kutambua kile mwingine amefanya, na unaona kuja kuona kama labda huenda hakuna chochote kilichofanyika. Vipi kwa upande wako Dr. Rehema?
Wow, nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa nafasi yangu na kwa heshima ambayo Mungu amenipa hata ya elimu tu ya darasani. Ninaheshimu sana na ninatambua sana mchango uliofanywa. Wako watangulizi, kuna Ndepania, siwezi kueleza vizuri kwa sababu Ndepania nilikuwa mdogo sana, nafikiri nilikuwa nasikia tu jina. Lakini ambaye ameweza kufanya vitu mimi nimeona kwa macho yangu ni Profesa Mwandosya. Kuna upembuzi yakinifu aliufanya, na kwa kuzingatia na utaalamu aliokuwa nao, vitu vingi alivifanyia upembuzi yakinifu, kipi kiwekwe wapi, vipaumbele mbalimbali, barabara zitatakiwa zichongweje, maji yanatakiwa yafanyweje, miundombinu mbalimbali aliiwekea ule upembuzi yakinifu, ili mtu anapokuja basi anajua tu hiki tunapitisha hapa, hiki kitapita hapa. Natambua hiyo nafasi yake, lakini hiyo tu haitoshi. Natambua nafasi za mbunge aliyepo ambaye pia ni mgombea, amefanya kwa sehemu yake vile ambavyo inawezekana Profesa Mwandosya aliviwaza na alivifikiri, zikiwemo barabara. Kwa nafasi yake kuna namna amefanya na amelifanya jimbo letu lionekane walau kuna hatua tumesogea. Na ndio maana nikasema kwa kutambua huo huo mchango, kuna neno zuri watu wanasema kwa Kiswahili, manake kwa Kizungu wanasema new bloom sweep clean, kwa maana ya mfagio mpya unafagia vizuri. Kwa hiyo mimi nilichokuja kufanya ni kwamba nami niwe mfagio mpya sasa katika vile ambavyo wenzangu wamefanya, na mimi niweke vizuri katika hiyo miundombinu. Yale maendeleo pale ambako mbunge aliyepita na mtangulizi wake na yenyewe walivyofanya, mimi nami nije nisogeze hili gurudumu la maendeleo katika jimbo letu la Busokelo kwa uzuri zaidi na kwa kiwango kingine, ukizingatia Profesa Mwandosya ni mwanaume, Atupele Mwakibete ni mwanaume, sasa anakuja mama. Sasa anakuja mama alifanye jimbo lipendeze.
Naam. Kwenye maelezo yako hapo hapo labda nichomekee swali la kichokozi kidogo, na pia nimebahatika kuzunguka kwenye majukwaa ya kampeni, lakini pia umeonekana ukitambua michango ya watangulizi wako, na wengine huenda wakawaza kwamba huenda Dr. Rehema ametumika kama chambo ya kumvusha miongoni mwao wale watiania. Inawezekana ikawa kweli?
Wow, hilo swali zuri sana. Of course ni swali ambalo limefika pia mezani kwangu, lakini nikujibu kama ifuatavyo ndugu mtangazaji. Swali hilo ni zuri kwamba siasa ili iwe siasa lazima iwe na siasa zake. Tajibu hivyo. Siasa ili iwe siasa lazima iwe na siasa zake, na propaganda kwenye siasa ndo sehemu yake. Kwa hiyo acha watu wazungumze, lakini naomba niwahakikishie, mimi ni mwanamke ninayejiamini. Mimi ni mwanamke jasiri. Mimi ni mwanamke ninayeweza. Nikipanga kitu na wewe tumekubaliana, tunafanya kinatekelezeka. Ninayo historia. Wengi wameuliza ujaji wake yani alivyokuja kuja, maana wengi wako humu muda mrefu wanapita pita. Nina historia ya kushinda uchaguzi katikati ya wagombea 10 vingunge wanawake jimbo la kule Nzega, wanajua, wana habari zangu. Nimefika mara ya kwanza ndo wananiona kwenye stage, lakini walinipa kula zote za ndio. Na nikuhakikishie mtangazaji, kuna maneno nimesikia hata jana watu wanasema, jamani, huyu mama anavyozungumza, laiti tungekuwa tunapiga kura siku hiyo hiyo tungempa zote. Kwa nini? Watu wanaelewa kwenye kutafuta mtu sahihi, yako mambo mengi yatazungumzwa. Kwa hiyo naomba tu nikujibu kifupi, ni siasa. Ili iwe siasa, acha iwe na siasa zake. Hakuna mwenye uwezo wa kunituma mimi kiivo, yani ambavyo wao wanachukulia. Mimi ni kiongozi, nimekuwa kiongozi Chama cha Walimu Tanzania Nzega kwa muda wa miaka 5, mwakilishi mwanamke peke yangu, na naweza nikajinasibu, inawezekana kipindi hicho ambacho niliingia kwa mara ya kwanza nilikuwa ndio mdogo peke yangu Tanzania nzima. Na hiyo haitoshi, nimekuwa kiongozi wa vijana wa kwanza mkoa wa Tabora. Kwa mimi ni kiongozi, yani hiyo hawapaswi kuwa na tashwishi. Hiyo haitoshi, Chuo Kikuu cha Dodoma mimi ni sehemu ya kamati kuu ya uongozi wa chama cha wafanyakazi Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa chenye wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ni siasa, acha ziwe siasa ili ziwe siasa nzuri.
Shukrani sana Dr. Rehema.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya mchakato miongoni mwa wale watano katikati ya wababa kama ulivyosema? Unajisikiaje?
Kwanza ninamshukuru Mungu sana. Kwanza namshukuru Mungu sana, nimefurahi cha kwanza, na nitumie nafasi hii pia kushukuru sana Chama cha Mapinduzi. Kuna hatua kimepiga kubwa sana, sio rahisi. Nakumbuka 2020 tulipokuwa tunagombea tulikuwa tunaombwa CV peke yake, lakini mwaka huu tuliombwa hadi vyeti. Kwa vyeti pia vimekusanywa, na ndio maana tulikuwa tunaona wanachelewa wakati mwingine, walikuwa wanapambana kuhakikisha wanachakata vitu, wanapata watu wanaowahitaji. Kwa hiyo ninajisikia furaha sana kuwa sehemu sio tu ya watano, 10 kwanza. Mimi nilifurahi tu kuwa sehemu ya wale 10. Tumechukua 10 form. Nikasema Mwenyezi Mungu asante. Lakini hiyo haitoshi, nimejisikia vizuri zaidi kuona jina langu ni miongoni mwa majina matano. Na ninachoweza kusema ndugu mtangazaji, jina halijaja tu kwa sababu ni mwanamke, limekuja kwa sababu huyu mwanamke anaweza, anatosha na anastahili kwa sehemu ya mbunge wa jimbo la Busokelo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchango wangu ninachojua sio kwa ajili ya Busokelo tu. Mimi ni tunda la Busokelo liende likasaidie na wengine huko duniani. Kwa hiyo ninajiona kama kiongozi ambaye nina kazi na Tanzania, nina kazi na Busokelo, lakini Busokelo ndo anatakiwa nitume, nenda mtoto wetu ukafanye. Kwa hiyo ninajisikia vizuri sana sana.
Mwito wako na neno lako la mwisho kwa wananchi wa jimbo la Busokelo ambao unaenda kuwatumikia sasa mara baada ya michakato hii kupita.
Wow. Neno langu kwa wana Busokelo, ninawashukuru kwanza hata kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mapokeo na mimi. Wako walionifuata mmoja mmoja wakiwa wengi, wanasema wananipongeza sana, hongera mtoto wetu. Kwa hiyo ninawashukuru kwanza kwa kunipokea, wamenipokea kwa moyo mzuri, yani sina shaka na mapokezi yao. Ninawashukuru sana, na ninashukuru wengi wamesema kwa uwazi yale ambao walikuwa na maswali nayo wamepata majibu yake. Kwa hiyo neno langu kwa wana Busokelo, nipeni kura zote. Nipeni kura zote tu niwatumikie. Mimi ni mtoto wenu, ninakubali kutumika na Busokelo ni nyumbani. Acha nilete tija na mimi kwenye jimbo letu la Busokelo. Maneno yangu ni machache tu kwamba Busokelo yenye amani, yenye upendo, yenye neema na uchumi imara inawezekana. Asante sana.
Tukushukuru sana Dr. Rehema kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Asante.